Dhambi kuchimba kaburi ningali mtu mzima, naomba tengua kauli kwamba hunitaki tena.
Salama kwa wapi? Njoo basi, mimi naona mlango umefunga hapa.
Macho unavyoona
E, niko getini.
undani wa tatizo na ujua mimi, utani mwenzako nishaweka pembeni.
Anakusubiri. Ah.
Undani wa tatizo na ujua mimi,
Ah, baby.
mwenzako nishaweka pembeni.
Ah,
Kisasi kisa
nimefurahi kweli.
Ah, sawa. Sasa sikia.
Mwambie.
Nimekuja hapa nilikuwa nataka hela kiasi.
Linawaka usiku linanichoma
Haina shida, nitakusaidia.
Hmm.
Nishakwambia wewe ndio kila kitu. Sawa.
Najua.
Lakini kitu kimoja unasikia. Nakupenda sana Rehema.
Na mimi najua kama unanipenda.
Ila kitu kilinichanganya siku ile ofisini, yale malalamiko ya barua kuhusu William.
Yule achana naye.
Lakini nakwambia hivi Rehema, sawa, kuanzia leo sitaki uwe na mahusiano na William kuanzia leo, nisisikie tena habari za William.
Yule shamwacha, haina shida yoyote.
Yaani hujapungukiwa chochote kwangu au tunaanza mahusiano na mwanafunzi mwenzako.
Sikia, tuyamalize basi hayo, tuachane na hayo. Nipe basi tena.
Kwa hiyo nihakikishie utaachana naye.
Shamwacha tayari.
Haya ni wao.
Zambi kuchimba kaburi mtu mzima, naomba tengua kauli
Nimefurahi. Kwa hiyo kuna hitaji kiasi gani?
Nilikuwa nataka kama 100,000.
kwamba hunitaki
100,000.
unayofanya ni macho unavyoona ujua mimi lululu.
Usiwe na shaka, pesa ipo.
Hey. Ukisema nisilewe tanikosea, niache, naomba niache. Undani wa tatizo na ujua mimi, utani mwenzako nishaweka pembeni. Undani wa tatizo na ujua mimi, utani mwenzako nishaweka pembeni. Kisasi kisa.
Rehema. Rehema.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Habari yako afande?
Nzuri.
Sisi
Habari yako afande?
Nzuri mamangu.
afande, sisi tumekuja hapa kuja kumuona kijana wetu,
Kijana wenu.
ndio, na kumletea chakula.
Kijana wenu. Nani?
Anaitwa Stefano Bugozi.
Stefano Bugozi.
Ndio,
Stefano Bugozi, Stefano Bugozi.
ndio afande.
Stefano Bugozi, Stefano Bugozi, Stefano Bugozi. Stefano Bugozi. Nimemwona yuko hapa. Ni mfungwa.
Yeye ni mfungwa.
Ya. Kwa hiyo mlikuwa mnataka kuongea naye.
Tunahitaji tumpe chakula alafu pia tuongee naye.
Chakula chenyewe kiko wapi?
Hicho hapa.
Ya hapa.
Hebu funua nikione. Kwa hiki.
Mm.
Hebu kabla sijamuita, sheria yetu hapa gerezani, ukimletea mtuhumiwa chakula kabla hajala lazima ukionje wewe.
Ndio, ndio,
Naomba kati ya vyakula mlivyokuja navyo mvipitie, mvionje, iwe maji, iwe chai, iwe kama kuna chakula kingine kwenye hotpot muonje.
haina shida afande.
Sijajua kati ya mama au baba nani atakayehusika kwenye hilo nani.
Na sisi yoyote tunaweza kaonja hata mama, wala haina shida.
Sawa sawa sawa.
Kwa unaonja wewe mimi?
Wakonja wewe tu mke wangu, usiwasi.
Chai pia eti?
Yeah, vyote hadi maji ya kunywa.
Ah, hamna shida.
Sangu abuja nikamleta mheshimiwa wenu muone. Nisubiri mara dakika moja.
Haya hapana. Mke wangu, yaani kuna kitu ambacho nimeshangaa humu. Watu ni wengi. Sisi tumevaa barakoa. Hivi wao wote humu kweli wana barakoa?
Sijui, ngoja alete tumuone kama kavaa.
Kweli mle mateso makali sana. Lakini
Leo ndo umeona kuna mateso makali.
sasa umeshaanza mke wangu. Hili jambo tunajadili la msingi, maana sasa hivi kuna ugonjwa huu wa corona. Sasa kama sisi huku nje tunajikinga, je, wao ndani kwenye msongamano wanajikinga kama sisi?
Serikali ndio inajua, lazima imehimiza na humo kuna nani, kuna barakoa.
Twende, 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 twende. Mama, sogea. Shika. Baba, mama, au ndio huyu?
Naam, hapana. Ndio yeye.
Ndio hiyo.
Ndio yeye? Haya. Mna dakika 10 za kuongea naye.
Stefano mwanangu, unaendeleaje hali yako? Mbona unalia mwanangu?
Stefano, unaendeleaje mwanangu?
Yaani baba, hilo swali sio la kuniuliza mimi. Unajua mateso unayopitia mimi. Hivi baba, wewe ni babangu kweli? Chuma nikikamatwa nikipigwa stress maumivu. Nakumbuka hata swala la kuacha kusoma, wewe ndio ulikuwa unanipa nani sana support kwamba niache kusoma, ila nakumbuka maneno ya mama alikuwa akiniambia kwamba soma. Hivi baba, ulijua hizi kazi hazina madhara baba yangu. Kama ningesikiza maneno ya mama singekuwa sasa hivi hapa baba. Nakulaumu sana baba. Angalia maisha yangu yalivyoharibika mimi, japokuwa mimi bado kijana mdogo. Kama baba na mama mngejua mateso ninayopitia huku.
Lakini mwanangu Stefano, nilikuwa nakwambia kila siku, hivi una kazi gani hutaki kunisikia mwanangu? Ona unavyoteseka huku mwanangu. Kama baba sijitahidi, vumilia mwanangu, toka huku umebadilika mwanangu.
Tatizo mama, baba kutumia akili baba. Wewe ndio kitakuwa kuongozo kwangu baba, niongoze mimi nikae kwenye msimamo bora. Angalia sasa babangu ilivyoharibika mimi baba. Mtani naonekanaje baba? Hivi baba, ulijua hizi kazi hazina madhara baba yangu.
Mwanangu nisamehe. Madhara niliyajua kabisa yapo, ila kwa sababu ya tamaa yangu ilikuwa niwe nikuoneshe mwanangu njia sahihi ya maisha, lakini leo najuta nimekupoteza mwanangu, mtoto ndio anakutegemea. Bora ungesoma ungekuja ukanifaa mwanangu. Naomba unisamehe kwa matendo niliyofanya mwanangu. Mimi ni baba mbaya, najuta mimi. Najuta nimekosa, mimi ni baba mbaya. Mimi ni baba mbaya ambaye sikumuonesha mtoto wangu malezi mema. Leo unateseka mwanangu, hata mimi sifurahii. Naomba unisamehe mwanangu, uvumilie tu, utatoka mwanangu. Lakini naahidi kwa tukio hili nitakuwa ni baba mzuri nisiyetetea uovu kwenye jamii. Unisamehe.
Afande, naomba nipeleke tu nirudishe ndani. Sioni haja kuongea na mzazi wangu kama huyu.
Unisamehe mwanangu.
Naomba kujiongeza kabla.
Mwambie nisamehe mtoto wangu, nimefanya vitu ambavyo nikijua kabisa ni makosa hii kwa sababu ya tamaa yangu.
Afande, nirudishe tu, nirudishe afande. Nirudishe ndani afande. Sitaki hata kumuona huyu baba.
Nisamehe mwanangu.
Sitaki na chakula chenu afande.
Nirudishe. Naomba nirudishe. Hapana, hapana baba.
Mwanangu,
Naombeni mchukue vyakula vyenu mpeleke.
Mama, baba, muda umeisha. Tunaelewana?
mwanangu,
Muda umeisha wa kumuona kijana wenu.
unaona sasa mtoto anavyolalamika jamani.
Dogo. Twende. Mama, mama, baba, mama, amka, amka, baba amka.
Mwanangu hata sijaongea naye. Afande
Ah, amka, amka, amka. Twende, amka.
Afande, kidogo niongee
Ah, amka. Hamna mama. Ah, hapana, hapana.
na kijana wangu afande.
Twende. Twende, twende.
Ah, baba mkwe shikamoo.
Marahaba kijana, ujambo?
Ah, sijambo tu.
Habari za siku?
Ah, nzuri mzee wangu.
Mbona hujaja kuchukua mke wako?
Ah, mzee tu nifanyia sio vitu vizuri kabisa.
Mimi nimekufanya nini?
Nakushangaa. Yaani mzee ukafika pale nyumbani mzee wangu, nikategemea nitapokewa kwa furaha. Ila nafika pale nyumbani mama mkwe ananipiga, mke mwenyewe ananipiga. Kweli mzee wangu, afu unaingia ndani kulala kabisa.
Yaani mke wangu akakupiga wewe,
Hey,
umemkosea nini?
ndo nashangaa hata mimi nimkosea nini?
Au ulifika ukamtukana?
Mimi mfano mama mkwe lini na nini?
Siwezi, ungefika uchukue mke wako muondoke, kwani shida ilikuwa ni nini?
Kwani mzee, tulienda wote kwenda kuchukua mke mimi na wewe.
Mimi nilikuwa nimelewa, nilikuwa sijitambui. Ila
Ah, kwa hiyo ajili ya kiongozi. Uliko umelewa.
sikiliza bwana, usifike huko. Shida yako wewe si ni mke.
Shida yangu mimi mke mzee.
Mke.
Mke tu.
Sasa hapa nilipo ndio nilikuwa niko katika mpango wa kukamilisha utaratibu uliokuwa umenipa ule, kwamba nimkekete, niweze kumkeketa, nikupe mwanamke.
Kwa hiyo mzee kuja mkipita bado yule mtoto.
Bado siku nilikupanga tu.
Na siku uliniambiaje?
Kwa sababu gani? Nilikuwa na kiu cha pombe, afu wewe ulipokuja unaniambia bana twende, nilikuwa na hii pombe nisiachie kabisa, ikabidi twende.
Ah, mzee wewe muongo. Ayo mzee, tatizo lako sasa ndio la uongo.
Umeona eh?
Eh, mzee muongo.
Siwezi kukeketa. Kabila lako wewe linaruhusu, lakini serikali hairuhusu kabisa. Na hiki kitu tunachokifanya ujue ni kosa,
Sasa hiyo onge taratibu ya serikali. Mambo ya serikali ndio onge taratibu.
ni kosa.
Eh, kwenda serikali, kwenda serikali.
Ushaona? Ni kosa.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya ni siri ya mimi na wewe.
Mimi na wewe basi.
Sasa sikiliza. Huko nimetoka kwa shangazi yake, tushamaliza utaratibu. Sawa? Nimefika niambia na wembe, nimemwambia wembe lile kali jile. Nimemkabidhi. Kwa hiyo leo usiku saa 3 anakuja kumkeketa.
Sasa hapo mzee ndio naanza kukuelewa.
Umeona?
Yaani hapo ndo tunaelewana mimi na wewe.
Yaani mimi niko vizuri.
Ndio maana nakukubaliki sana baba mkwe.
Niko vizuri kama wewe kijana umepotesha.
Ndio.
Unapata pombe ya kutosha ya kiwango.
Yaani kabisa. Kabisa furu mzee.
Wewe sasa nafasi mke umepata.
Eh.
Sawa? Mke umefanyaje?
Yaani nimeshapata sasa hivi.
Kwa hiyo baada ya kukeketa atakaa siku hizi unachukua mke wako.
Maso tatu ndogo mzee, ungeweka hata wiki tatu.
Sasa nini zozote atakuja kuponea huko bwana, mimi niteleke sana mziki. Wewe huyo ni mke wako, atakaa kwako, si wa kwangu tena.
Tatu.
Sawa? Kwa hiyo baada ya hizo siku nakukabidhi mke.
Haina shida mzee.
Na yule mama muuza pombe mwambie endelee kunipa pombe, mbona amenikatishia huduma?
Sasa wewe nilikuona mambo ueleweki kwamba unakuja unanipanga nikaona nimwambie mama sitisha huduma. Lakini kwa vile umeongea leo hapo, ndio naambia mama muuza huduma ikae tayari hapo na.
Au nitendee haki bwana, mwambie yule mama anihudumie kama kawaida.
Tena kila siku naikuta ya buku je. Kila siku naikuta ya buku je, buku je, buku je.
Sawa? Na naenda kule kwa wazee, nikitoka nitapitia hapo, asiweke maji.
Kama unabishi, mimi ndo naenda hapo tuende uone.
Sasa hivi na haraka, nina kikao hapo na wazee.
Eh.
Kwa hiyo sichelewi.
Aone leo nilivyo uramba hivi. Aone leo nimetoa mtoko wangu yani ndio wa mwisho huu.
Ndio mwisho.
Eh, nimevunja begi mzee.
Basi haina shida. Haina shida mkulima, mke umepata, ondoa shaka yoyote, mimi tutaonana pale.
Ah.
Nitapitia hapo, sawa?
Ah, utanikuta kijiweni.
Wewe endelea kuniamini. Yaani haina shida.
Naenda kutamba mzee.
Haina shida kabisa.
Eh, kwa maana na mtoko leo.
Mke unaye.
Eh, mke naye. Nikija hata hivi hawezi.
Nakupa.
Mama, ushaenda kumwona kaka?
Nilisahau kukwambia. Tuliendako juzi.
Kaje.
Mwanangu. Ndio yakuta huko. Hamtaki hata babake kumuona. Mtoto analia tu. Kaka yako anajuta sasa hivi.
Lakini mimi nikoga namwambia. Atakaga kusikia kabisa. Hakutakaga kusikia, kwa ina kama mjinga. Leo anajuta, bora hata angesoma kama sisi, sasa hivi angekuwa mchungaji.
Lakini yeye ni baba yako. Yaani tena umenikumbusha. Achana na hayo. Mdogo wako kaenda wapi?
Mama, mimi ukiniuliza habari za huyo mwanao mimi hata siziwezi. Nikimuuliza nenda wapi, Majibu atakayonipa ya kunipa pressure. Yaani nini mimi? Mimi hamna kabisa, msha kufuatilia masuala ya watoto wako hamna.
Na baba
Sasa baba nawe umesahau baba mambo yake.
kaenda kujitwisha na leo.
Eh?
Pili, huyu kijana aliyekuja kukuambia kuhusu swala la baba yako na kukeketwa.
Sawa wewe mama, na wewe unakubali kabisa mimi.
Sasa mimi siwezi nikakubali, yaani kubali wewe ukeketwe. Hey. Uzuri unanijua, yaani hapa kilichopo namsubiria
Lakini mama, kwa nini baba ananifanyia hivi na wakati ni babangu kabisa? Au sio babangu? Maana kila kitu kwangu mimi anapenda, lakini Rehema na kaka wao kabisa anawakubali vizuri kabisa.
mwanangu, yule ni baba yako. Labda kwa vile uko mweusi kama mimi, ungekuwa mweupe asingekuwa nakufanyia mambo kama hayo. Yaani ni hivi, tulia mwanangu, sawa? Hata usiwe na wasiwasi. Mimi mama yako si unanijua? Unanijua vizuri. Hata usiwe na wasiwasi. Eti mama?
Sawa.
Tulia tu. Utakuja uone.
Lakini zishapita ni wakati.
Yeah.
Mama, baba huyo.
Safi. Ewe mjambo hapa jamani.
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu pia. Jamani, mke wangu, najua kuna kitu kimenishangaza sana. Hicho kitu chenyewe na sheria zinanishangaza ambazo zinahusu mtoto wa kike hapa nchini kwetu. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009, mtoto ni chini ya miaka 18. Lakini mimi kinachonishangaza zaidi, mtoto huyo huyo ukimwoa una miaka 18 umeoa mtu mzima, ukimwoa chini ya hapo wewe umeoa mtoto. Alafu mahakama hiyo hiyo eti inasema mtoto anaweza kaolewa chini ya miaka 14, amri ya mahakama. Sasa mimi hiyo sheria inanichanganya kwa sababu mahakama kama unajua ni mtoto, unawezaje kumwozesha chini ya miaka 14? Sasa mimi nashindwa kuelewa. 18 ukiwa mtu mzima, 17 ni mtoto. Hapa mahakama hii nchi yetu inatakiwa na wanasheria watoe ufafanuzi ili tuelewe mtoto ni nani na mtu mzima ni nani. Hii bado inanichanganya mimi binafsi. Au unaonaje Mapili? Hiyo iko sawa kweli?
Kwa hiyo leo umekuja na hiyo sera. Ulipomaliza kumtafuta mkeketaji, ukaona sasa ngoja sasa leo niende na sheria za mahakama, sheria za Tanzania, sijui kameenda kamerudi. Sasa sikiliza baba Pili, nataka uniambie sasa. Umeona tena na Pili umuingilie tena. Stefano ulimuingilia wewe, ukamdanganya akaacha masomo, akawa kibaka, maisha yake sasa hivi yako jela. Sasa hivi tena umetafuta mkeketaji akeketwe.
Najua wewe mke wangu, mimi nakushangaa sana. Hivi kwa akili yako mtoto wangu mimi ni mkekete ili wewe. Mimi mwanangu nampenda sana.
Leo umempendea nini? Sio wewe huyo ulimtafutia mlevi mwenzio, tena kwa pombe ukampa mke huyo huyo Pili. Leo unampenda huyo huyo Pili, umemtafutia mkeketaji, unampenda kwa lipi sasa?
Hizo habari za kumkeketa mtoto wewe umezipata wapi? Mimi ndio mambo ya mtaani tunaletewa ya uongo uongo. Hivi wewe mtu anaweza kutoka tuko from nowhere anakuja mtoto baba fulani ndo mimi na akili zangu timamu, mimi kunywa pombe sio sababu ujue. Na akili zangu timamu siwezi kumkeketa mwanangu, nampenda tofauti na unavyofikiria. Umeona bwana? Na hiyo lugha hiyo uiache, maana unataka kunichonganisha mimi na mwanangu. Toka lini sisi kabila letu tukakeketa mtoto? Wewe unafikiri mambo ya serikali mimi sijui ishazuia. Tena acha kabisa. Yaani acha kabisa kuniambia hayo mambo. Yaishie hivyo hivyo. Maana mtoto wangu amekaa hana amani, umemjaza mambo ya uongo uongo.
Umemsikia babako? Umemsikia Pili mwanangu?
Hivi baba, wewe ni babangu kweli?
Ndio, mimi baba yako.
Hivi baba, unatujengea nini watoto wako? Kaka Stefano umemshawishi, sasa hivi yuko jela. Mdogo wangu Rehema haeleweki.
Tabia zake hazieleweki. Sasa hivi tena unaniingilia na mimi baba. Hivi wewe babangu umeridhika na haya maisha tunayoishi nayo kweli baba? Haya maisha haya kweli? Wengine wanafanikiwa, wanasomesha watoto wao. Wewe badala uone uchungu na watoto wako, wewe ndo kwanza unatuharibu babangu. Kweli baba? Unachokifanya babangu sio kitu kizuri. Sisi ni damu yako, sisi ndo wakukuokoa wewe. Wewe unatuharibu baba. Angalia mama anavyohangaika kwa ajili yetu, lakini wewe pombe na wewe haueleweki. Kweli babangu, unataka kuniharibia maisha mimi kweli baba? Nilikukosea nini mimi? Nimekukosea nini mama? Nimemkosea nini baba?
Hapana mwanangu, mwanangu usifike huko. Hayo maneno unaongea kwa uchungu unaniumiza sana roho yangu. Ukizingatia wewe ndio mwanangu wa kipekee nayekupenda sana. Siwezi kukufanyia vitu kama hivyo. Mimi najua huo ni ukatili kabisa, ni kufanya ukatili wa kijinsia mwanangu, siwezi tena. Achana na hizo habari, uongo tu wa watu, chonganishi tu mwanangu. Mimi najua
Hapana baba, sio kweli baba. Hayupo mtu anaweza kukusingizia wewe baba, kwani mimi sikujui babangu?
mwanangu, nimekwambia hivi, hizo habari ni za uongo. Mimi siwezi kukufanyia vitu kama hivyo mwanangu. Mimi nakupenda wewe, nataka usome mwanangu, nakutegemea. Hata mama yako huyo hapa, huyo mama anajua jinsi anavyokupenda wewe.
Wewe baba Pili. Baba Pili.
Nakusikia, ongea.
Sasa hivi saa ngapi?
Sina sana.
Unaona saa? Sasa hivi ni saa 12. Sasa yule uliyemuagiza kuja kumkeketa Pili, kamwambia hivi, yule mama kashayajua.
Nani?
Uliyemwagiza kuja kumkeketa Pili kesho asubuhi, kamwambia hivi, yule mama kashayajua.
Wewe mke wangu, wewe mke wangu, hebu acha huo mjadala. Mimi sijaongea na mtu, sijaongea na mtu jambo kama hilo mimi.
Sasa sikili, siongei na pombe, naongea na wewe.
Na akili zangu sijaongea na mtu. Lakini
Kamwambia hivi, yule mama kesho aendi biashara, namsubiri. Kama ni mwanaume au ni mwanamke, akifika hapa kwangu anaweza kaondoka hana miguu.
unaona wewe mke wangu unanichanganya.
Pili,
Mimi haya mambo siwezi sielewi.
hebu ni
Yaani sielewi mambo yananichanganya. Ngoja zangu niende nikalala.
naomba simama hapo, unaenda wapi? Ndani hauingii.
Naona kuja kuingia mle.
Nimekuagiza kamwambie hivi, yule mama kashafanyaje? Tena mtamkia hivi, mama Pili kashayajua.
Kwa hiyo
Sasa akija kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, akinikuta hapa anaondoka hana miguu.
Baba,
Halafu wewe, serikali haitaki ukeketaji. Hivyo unaishi wapi? Uko Tanzania ipi?
Tanzania hapa Msoma.
Kwa Tanzania ya pombe?
Yule mke wangu. Yaani ulichokisema hata mimi nakijua. Serikali ishapiga marufuku ukeketaji. Najua. Kwa hiyo hiyo habari hiyo aliyokuletea wewe ni uchunganishi. Wewe mwenyewe tunaishi unaelewa kabisa mimi nakupenda familia yangu hii, mtoto wangu huyu.
Unampenda mtoto gani unayempenda hapa nyumbani?
Sasa leo hii unaniambia niambie.
Mtoto gani unayempenda? Sasa sikiliza.
Rehema na
Kuanzia wewe mida hii saa 12 naenda kukutolea taarifa kwanza.
mtolee nani pale?
Wewe ya kumtangazia mwanangu, kumtafutia mtoto wa kuja kumkeketa.
Wewe ndako nikamate
Yaani kwanza mimi nitakukamata. Yaani kwanza sasa hivi.
mimi.
Kwani nani?
Unajua mke wangu, unajua mke wangu hapo sasa unataka kunichanganya mimi nichanganyikiwe zaidi.
Utaanza kuingia ndani. Sasa Pili, osha vyombo.
Unaona kuniripoti?
Ukishamaliza kuosha vyombo, chukua dagaa uchambue. Mimi ngoja niteremke.
Acha hayo mambo.
Nateremka hapo kwa mwenyekiti nikatoe taarifa kwa sababu yaani ni hivi sasa utajua kesho.
Acha hayo maneno kabisa, mimi siyajui. Pili mwanangu, mama asijichonganishe. Mama asijichonganishe. Umesikia? Tuachane matatizo hapa. Mimi sikuwepo. Hayo yenu. Mimi yaani tena mtoe kabisa mimi huko sisi.
yaani sijui nifanye nini. Babangu ndo huyo, kakaangu hayupo, mama anahangaika. Mimi nilitegemea ningesoma nikawasaidia, lakini baba ndo anakuwa mtu wa kwanza kunifanyia hivi kweli. Ee Mungu nisaidie.